Na ndio maana kwenye ile aya tuliyoisema siku ile kuhusu yale masharti matatu ambayo mitume na manabii waliyatimiza, aya ilikuwa inasema hivi: innahum kanu yusari'una fil khairati wayad'unana, kwamba hao mitume, kwa nini tuliwapokelea maombi yao pale tu walipotuomba? Ni kwa sababu walikuwa wepesi katika kufanya kheri na wanatuomba. Kwa hiyo unaona kilichotangulia ni kufanya kheri kabla ya kuomba, sio kuomba alafu kheri. Kama ambavyo tumegawanyika katika makundi, wako ambao hawamtambui Mwenyezi Mungu ila wakati wa shida. Akibanwa na matatizo yanayoandamana, inawezekana akawa wa kwanza kuingia msikitini na wa mwisho kutoka kwa dua, mpaka Bilali anamwambia kaka, muda umeenda saa 3:30 sasa. Kumbe kabananika na matatizo, anakuwa ndio anamtambua Mungu wakati huo. Na kuna watu wanamtambua Mwenyezi Mungu wakati wa raha tu, wakati mambo yamenyooka, biashara zinakwenda ofisini, na hapo anamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri kabisa na anatekeleza ibada yake. Akipata msukosuko tu kidogo, ndio ile wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, wako watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mguu nje mguu ndani. Akiwa na kheri itma'anna bihi, akiwa na kheri mambo yametulia, utamuona na ibada zinakwenda sawa sawa. Yakivurugika, alikuwa haijui pombe, sasa anaenda kutuliza mawazo, maisha yameharibika. Alikuwa hawajui waganga wala kuchemba ngoko, sasa atawajua wandala, atawamaliza, atahamia mpaka ibada kuu. Mambo yamecheza. Kwa hiyo kuna watu wanamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika raha tu, na kuna watu wanamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani la yaarifuna Allaha fi shidda wala fi raha. Wako watu hawamjui kabisa Mwenyezi Mungu, iwe kwa raha iwe kwa shida. Haya makundi mawili, wanajua kwa shida, wengine wanamjua kwa raha. Sasa kuna kundi halimjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe kwa raha iwe kwa shida, halimjui kabisa. Hili ni kundi baya zaidi kuliko hayo makundi mawili niliyoyataja. Halimjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe kwa raha au kwa shida. Lakini liko kundi bora ambalo ndio kundi la mitume, manabii, masahaba na watu wema, ambao wenyewe wanamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe wakati wa raha, na wanamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa shida, tena kwa kiwango sawa. Vile alivyoabudu wakati mambo mazuri, ndivyo atakavyoendelea na kuabudu akiwa na matatizo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akatutaka kwamba tumtambue Mwenyezi Mungu.